Asanteni sana wale wote ambao mnatutazama. Nashukuru Mungu jioni hii ya leo. Nafurahia, najua kwamba siku yako imekuwa njema na ya baraka sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha jioni ya leo, When the Encourager Need Encouragement. Wakati mwingine katika maisha kuna kupanda, kuna kushuka na mambo mengi ambayo yanatuadhiri, na sana sana wale watu ambao wako kwenye uongozi ambao wanatuongoza, sometimes wakipitia mambo mazito, hatujui tutawaambia namna gani, hatujui tutawafikia namna gani ili tuwatie moyo. Yule ambao unaona ni mchungaji wako, yule ambao unaona ni kiongozi wako, yule ambao unaona ni mwanasiasa, yule ambao unaona ni mzazi, wakati mwingine anahitaji kutiwa moyo. Kwa hivyo ndiposa tuko hapa na hiki kipindi cha When the Encourager Need Encouragement. Mimi driver wako ni Rev Waruisam. Kwa hivyo karibu zaidi kwenye kipindi chetu jioni hii ya leo, na naamini ya kwamba utabarikiwa na umekuwa ukibarikiwa na program zetu hata kipindi na wakati ambao umepita. Unaweza kutuandikia kwenye ujumbe mfupi ukitumia nambari ya simu ambao ni 0720 242 97, 0720 242 97. Ujumbe mfupi nikiupata taweza kusoma na Mungu atakubariki. Na leo nimekuletea mgeni wa nguvu sana, mgeni wa haja ambaye kweli kabisa amekuwa na safari mrefu na atatuelezea mambo kadhaa, hasa sana wachungaji ambao mmekuwa mking'eng'ana na mambo ya kufungua makanisa. Huyu amefungua 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, zikikufaga ama anazifunga, zinafika mahali haifanyi kazi, hairespond hata kidogo. Kwa hivyo kwa wakati huu yeye ndiye tuko naye kwenye studio zetu za One Accord TV, na hapa ndipo tunatiana moyo. Kwa hivyo mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Nataka tuangalie ile kamera, usalimie watu wa Mungu na utuambie majina yako na unahudumu wapi.
Bwana wetu asifiwe sana. Jina langu ni Pastor Paul Mutonya kutoka Naivasha. Kanisa ni Life Church International. Huko ndio tuko mjini Naivasha. Na nashukuru kuwa hapa jioni ya leo.
Amen. Asanti sana mchungaji Paul.
Asante sana.
Karibu sana kwenye studio zetu za One Accord TV.
Asante, asante sana.
Tunafurahia kwa kufika kwako all the way from Naivasha.
Amen. Kabisa.
Na naamini ya kwamba kule Naivasha mnaendelea na kazi ya Bwana.
Tunaendelea vizuri na tumeona Mungu ametusaidia.
Yeah. Amen.
Na tunaendelea vizuri kabisa.
Asanti.
Yes.
Kanisa lenyu sasa kule Naivasha liko pande gani?
Liko pale on your way ukielekea njia Naivasha mjini highway karibu na Buffalo, Hopewell Estate.
Yeah. Wow.
Hapo ndio tuko.
Okay.
Na tunaabudia hapo, tuna mahali ambapo huwezi kupotea, iko tu kwa njia unaweza iona.
Wow.
Yes.
Karibu sana. Ulianza huduma wakati gani ama mwaka upi?
Nilianza huduma nikiwa mdogo, ilikuwa kitu 2001 nikafungua kanisa la kwanza.
Aha.
Na kuna jambo fulani ambalo lilitendeka nikalifungua likakaa mwaka mmoja, na ilikuwa tu kule mjini Busia la kwanza kalifungua.
Ehe. Yeah.
I think kwa sababu ya umri wangu nilikuwa kijana mdogo na barubaru, baadaye nikafika mahali nikakwama, kashinda kuendelea, nikaachana nalo,
Ukashindwa kuendelea. Aha. Hilo sasa likakufa tu hivyo.
ikakufa tu hivyo.
Ulipokuwa unaangalia, uliona kuna makosa ambayo ulifanya ndio ikose kuendelea ama tatizo lilikuwa wapi?
Ya, kulikuwa na makosa fulani nilikuwa nimefanya kwa sababu kanisani niliingiza uinjilisti mwingi, hakukuwa na mafundisho na ile jambo ambalo kukaa chini ya mtu, kwa sababu nilikimbia kufungua huduma, si kukaa chini ya mtu.
Mhm. Mhm.
So ikawa ni kama ile umbrella ya upako ama ile neema kukaa chini ya mtu, si kuwa chini, nikaingia tu kwa uwanja kufungua church na sijakaa chini ya mtu. I think hiyo neema kutokaa chini ya mtu ikaniletea shida.
Aha. Aha.
So ikawa kwamba ni kama watu wanaangalia kijana ni kama ako tuna ile emotion ya kufungua kanisa, lakini ile stability ya kukaa chini ya neema sikuwa nayo.
Kwa hivyo ulienda na zile hisia za ujana, mchanga kiroho, nguvu ya uinjilisti, ukaona ya kwamba umetosha.
Hizo ndio hiyo, ndio sasa. Yes. Kama nimetosha. Nikaingia kwa uwanja, nikafungua kanisa na siko na ile stability maturity ya kutosha.
Ehe. Ukakuta hali sio vile ulivyotarajia.
Mambo ilikuwa ngumu, inakwama. Unakuta tu uko leo uko na watu 10, Sunday ijayo watu 6, Sunday ile ingine watu 4, watu 5, unang'ang'ana.
Ni nini kilikupelekea kufunga hilo kanisa la kwanza?
Kanisa la kwanza ilipelekea kufunga sababu hakukuwa na matoleo ya kutosha kanisani, hata kujimudu kusimamia hiyo hall kuilipa.
Mhm.
Na baadaye watu wakakuta kwamba hall imefungwa na tuko watu watatu pale nje.
Yeah.
So nikajaribu kuongea na mwenye nyumba akasema unless imefungwa.
Mulikuta kama holi imefungwa. Ilikuwa siku ya Jumapili ama ilikuwa siku asubuhi?
Jumapili asubuhi, asubuhi kuja kwenye ibada, nafunga kanisa limefungwa, na mwenyewe ukimtafuta na kuambia wekeleeni pesa hapa, mambo ya hall na kanisa, yangu ni biashara.
Nyinyi mmekuja kwenye ibada.
Hii ni premises of the business. Kwa hivyo sasa nikaambia twende kwangu.
Mhm.
Sasa hiyo washirika kama 5 hivi 6.
So sasa pale nje mko na washirika. Ehe, yeah.
So nikaingia nao kwangu kwa nyumba. Na saa hiyo sijaoa, ni kijana bado.
Yeah.
So na kuna mama alikuwa na watoto hapa na kuna kijana alikuwa ameoa tu, wako tu wa church ki marriage. So tukaingia kwangu tukaabudu na tukaomba, lakini baadaye wakaanza kunasi utafute mahali pengine. At least tunaweza toa viketi ya kanisa na tu vyombo tulikuwa kidogo ya kuhubiri. So Sunday ijayo hawakurudi.
Wakaenda hivyo.
Wakaenda wakiendaga.
Hata baada ya kukuambia utafute mahali pengine.
Hata kuniambia nitafute, wakaenda wakiendaga.
Ulihisi namna gani kama mchungaji?
Nilihisi mtu ambaye ako chini, ni kama sijaitwa, ni kama Mungu amenitupa, ni kama sijajielewa, na nikaa nimechanganyikiwa na mwito ukakuwa mgumu.
Aha. Wow.
So kutoka pale nikatafuta pasa mwingine akaniambia ukitaka kuhubiri kuja ukae chini yangu. So nilikaa pia pale, lakini kuna jambo iko ndani. Nakwambia bado hiyo kitu haijaenda vizuri.
Yeah.
Ingefaa urudi kwa uwanja pia ufungue kanisa lingine.
Ehe.
Lakini yeye aliniambia ndio ukae na kanisa, lakini lazima ukae chini ya mchungaji fulani, ukae chini ya neema yake.
Aha. Sasa baada ya kufungua ya kwanza na kufunga ndio ukaenda ukakaa chini ya mchungaji fulani.
Kakaa chini ya mchungaji kama miezi 4, miezi 5.
Ulikaa chini yake kwa muda gani? Hiyo kukaa chini kwako, kukaa kwako chini yake kulikusaidia?
Yeah. Kulinisaidia kupona na pia kurefocus na kujua makosa ambayo nilifanya.
Aha. Ehe.
Kimbilia kufungua kanisa na una chini ya mtu ambaye maybe amekuachilia neema ndio ukafungua kanisa.
Mhm.
Ni kutoka tu na hisia zako na unafungua.
Yeah. Ehe.
Sasa hapo nikaanza kujua makosa ambayo nilifanya.
Aha.
So baada ya hapo nikasikia tena kufunga kanisa lingine.
Ehe.
Na nikakuja sasa Nairobi. Kuja Nairobi nikaingia Zimmerman.
Mhm.
Nikafungua lingine. Likapiki mwanzo mwanzo. Ikafika mahali tena ikakwama.
Ehe.
So kukwama kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekuja na kanisa ikakuwa nzuri, tukaendelea vizuri kwa mwaka mzima. Na ni ile tu sikukaa chini ya mtu pia. Hiyo tena ni makosa mengine nilifanya. Sasa nilikuwa naona kana kwamba ukikaa chini ya mtu ni kama unapoteza muda.
Mhm. Wakati ulikuwa unatoka kwa huyu mwenye ulikuwa chini yake, ulitoka na baraka zake ama ulitoka tu na mawazo yako we mwenyewe?
Yeah. Nilitoka tu niliona alikuwa ameniambia nikae miaka 2.
So ukaona utavumilia.
Nikaona hii kitu itakaa miaka sitavumilia.
Ehe. Kwa hivyo hata hukumwambia kwa heri umeelekea ama?
Na nilichomoka tu nikaenda, nikaelekea.
Aha. Yeah.
So baadaye akaanza kunitafuta, ulienda wapi? Kama mimi nienda Nairobi. Si tulikuwa tumeagana ukae chini, baadaye tukufungulie kanisa. So nikaona makosa mengine nilifanya ni ile ya ujana ya kiburi.
Yeah.
Sasa lazima mtu kama saizi lazima mtu aongee ile makosa ambayo mimi mwenyewe nilifanya.
Yeah. Yeah.
Unachomoka tu na sababu uko na upako, unaweza hubiri, unaweza ombea watu, unaweza anguka chini, unaweza fanya mambo, lakini hiyo kitu nikaanza kugundua kuna mambo aina mbili.
Mm. Yeah.
Kuna ile demonstration ya kuhubiri na administration is something different.
Yeah.
Kukaa na washirika na kuwachunga ni kitu ambayo si hezi yanapatana pamoja.
Yeah. Naelewa pointi yako.
Yeah.
Kuna utofauti wa kukuwa mchungaji na administrator.
Ndio hiyo. Administrator.
Hayo ni mambo mawili tofauti kabisa.
Mambo mawili tofauti sana kabisa.
Sasa yale yaliyokuweza zaidi ni kukuwa mchungaji ama ni kukuwa administrator?
Administrator.
Hapo hiyo ndio ilikusumbua.
Ndio ilisumbua.
Ehe.
Sasa unaona kama watu wamekuja leo, unafikiria sasa utawavuna wakusaidie kulipa hall na kusaidia kuendelea mbele.
Yeah. Yeah. Mhm.
Kuhubiri utahubiri, utafanya mambo mengi, lakini ya kukaa na wao na kuwatunza na kuwaendelesha mbele, hiyo nilileta shida.
Mhm.
Yeah, sababu nilikuwa, I think nilikuwa na uinjilisti mwingi sana. Sikuwa na ile ubaba, ile uchungaji na ile kuvumilia ukaa na kondoo na kuendelea na wao.
Mm.
Hiyo ndio kitu ilikuwa shida kwangu.
Mhm. Katika kipindi cha huo mwaka mmoja ambao ulikaa Zimmerman,
Yeah.
haukuweza kujikuza kufika katika kiwango sasa cha kukuwa na moyo wa uchungaji kabisa, kwa sababu kuna ule mwito uko ndani yako, lakini ulihitaji moyo wa uchungaji na pia kukuwa na ufahamu wa uchungaji, na at the same time uweze kugrow katika laini ya administration.
Yeah. Ndio hiyo sasa. Yeah, ndio hiyo. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa huo mwaka mmoja, au kupata nafasi ya kukua hivyo?
So baada ya mwaka mmoja huo, Mungu alifungua mlango. Nikaingia nikasoma, kuna training ambayo ilikuja pale Dagoretti Corner kwa Bishop Kamau, maybe wale ambao wanatazama namjua. Tukasoma jambo inaitwa training ilikuwa ikiitwa DCPI, Dynamic Church Planting International.
Yeah.
So tukasoma level ya kwanza na ya pili na ya tatu. Tukafika area ambayo inaitwa mentorship.
Yeah.
Sasa hapo ndio nilisaidika jinsi ya to be mentor and to mentor others.
Mhm. Mm. Yeah.
Sasa hapo ndio nikaanza kuja sasa Inabidi uombe na ukuwe na uvumilivu wa kuwa na uchungaji ndani yako.
Yeah.
Hapo ndio nilianza kuelimika na nikaanza kufaidika, na ilinisaidia sana.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Wow. Sasa ili kanisa la pili ambalo liko Zimmerman, nalo sasa mtalifunga namna gani?
Aha.
Ni washirika walitoroka ama pia mlikuja mkakuta hall imefungwa?
Sasa hiyo naye ilikuwa na shida fulani. Nafikiri walipeleka vizuri. Hii naye tuliabudu, tulikuwa tumepewa free na familia fulani hapo, ilikuwa inakaa Thome Estate.
Yeah. Aha. Yeah.
So baada ya kuendelea kuabudu pale, kumbe hii ilikuwa ni premises, ilikuwa na shida. Kulikuwa na case fulani ambayo ilikuwa inafuatana na walikuwa wanapiga, maana walikuwa wameshikana pamoja kwa biashara zao, kununua mashamba Thika na kuuza.
Yeah.
So ikafika mahali waka disagree.
Yeah.
So hii hall yule mwenye alitupea akawa ameishika.
Yeah.
So wakati tuliendelea kuabudu, kesi ilipoamuliwa, nyumba akanyaganywa.
Yeah.
So tukakuta asubuhi ma soldiers wa KK Security wamesimama pale na hatujaambiwa.
Ehe. Jumapili sasa ya wa.
Jumapili asubuhi, na kuna tent tulikuwa tumeweka kwa hiyo nyumba.
Eh.
So washirika walipofika tena wakaniuliza, na kuna wengine walikuwa na gari walikuwa toka pale Thome Estate. Sasa akaniuliza, "Pastor, kwani kunaendaje? Kanisa limefungwa, kuna security tunaambiwa tusiingie ndani."
Eh. Eh.
Sasa nikajua sasa tutafanyaje tena hapa?
Ehe.
So nikawaambia si twendeni kwetu, kwangu sasa, na bado sijaoa.
Eh. Ehe. Tena uwapeleke kwako.
Tena niwapeleke kwangu. The same problem.
Ulikuwa na washirika kama wangapi kwa hiyo kanisa?
Walikuwa kama 16.
Aha.
Walikuwa wazuri.
Kwa mwaka mzima ulikuwa na washirika kama 16.
16.
Ehe.
Na hao kwangu walikuwa wengi.
Yeah.
So tukawapeleka kwa nyumba. Ni kitu ya kuchekesha.
Ehe. Yeah.
Tulipoabudu Sunday hiyo, akaniambia sasa enda ongea na mwenye nyumba mwenye alikuwa amekupea, at least tutoe viketi na hema.
Yeah. Yeah.
Naye mwenye naenda kumweleza akaniambia nyumba haikuwa yangu, mwenye nyumba alikuja akaichukua.
Yeah.
Sasa vitu zilipotelea hapo.
Yeah. Au kurudishiwa hizo vitu.
Hata leo hazikurudi.
Wa.
Hema, instrument, viketi zote.
Ehe.
Lazima mani ilishia hapo.
Yeah.
Nikafungiwa nyumba penye nilikuwa naishi.
Ehe. Yeah.
So hiyo nayo ikakuwa shida.
Hiyo ikakuwa shida.
Ikakuwa shida.
Sasa hawa washirika wako mlipofanya ushirika kwako nyumbani, mlipanga na wao namna gani?
Tulipanga tutafute nyumba ingine tuanze kanisa. Walikuja familia moja peke yao. Tukakaa na wao.
Hiyo Jumapili walikuja familia moja na ulipata nyumba.
Familia moja tu. Tulipata nyumba kadogo sana na tukaomba tuviketi mahali tu benches tukaweka.
Eh.
Lakini bado moyo wangu ulikuwa na shida. Kidonda ni kama kimeguzwa tena ile ya zamani.
Ehe.
So baadaye wakaniambia, "Pastor, fanya hivi, wewe ukipanga hata kama ni ushirika utatuambia." Kumbe nao walienda wakiendaga.
Nao wakahepa.
So Jumapili iliyokuja nilijikuta peke yangu.
Ehe.
Sikuwa na mtu hata mmoja, niliabudu peke yangu Sunday hiyo.
Na wakati huo mchungaji, I think hawa washirika ambao ulikuwa na wao hata wawe watano ama 10 ama 16, huo ndio wakati uliwahitaji sana, lakini wameondoka wakakuacha.
Yes. Yeah. Sana sana sana. Wameondoka wakaenda wakaniacha.
Katika hisia zako ulihisi vipi?
Yeah. Nilihisi kuacha huduma na nirudi kwetu niingie shamba. Na nina shamba mzee alinipea. Nianze kulima na nifuge kuku na vitu zingine na nikuwe mshirika kanisani.
Ehe. Yeah.
Sitaki kuitwa pastor, hata sitaki kunusanusa uinjilisti, nikae tu mbali ni support wachungaji.
Mhm. Ehe.
Na nikaenda nyumbani nikakaa mwezi mzima, sababu sasa nyumba yangu imefungwa Zimmerman. Nyumba imefungwa na kila kitu imefungiwa. Nilipoenda nyumbani sikuambia mtu yeyote, nilikaa tu nyumbani. Saa hizo nimefikisha miaka karibu 26, 27, sijaoa.
Yeah.
Na nakumbuka wakati huo mzee ananisukuma, wasichana ambao kwa nyumba yangu karibu wanne wameolewa. So nikakaa nyumbani mwezi mzima. Mzee akaniuliza, na urudi Nairobi? Kama mimi nitarudi tu, niko tu off kidogo, nitarudi.
Hutaki kumwambia umefunga kanisa.
Taki kumwambia nimefunga kanisa. Kaa tu nyumbani hapo, tunalimalima hapo.
Ehe.
Nakumbuka huko nyumbani kuna kwetu ni Kitale.
Yeah.
Kuna prayer mountain inaitwa Bethel Prayer Mountain. Nikaenda huko kuomba siku 3. Hata nasikia kuna bitterness kwa roho yangu. Kwa nini nimefungwa kanisa la kwanza na la pili nimefungwa? Sasa hata nyumba yangu nimefungiwa. Sasa kanisa imefungwa na nyumba yangu nimefungiwa na sina washirika.
Yeah.
Hii mwito ni kama inanisumbua.
Mhm.
So Bwana akaniambia si watu waliokuita, ni mimi niliyekuita.
Yeah.
Sasa kutoka hapa enda utafute pastor, kaa chini yake.
Ehe.
So kurudi Nairobi nilitafuta pastor, nikakaa chini yake.
Yeah.
Nako pale Kahawa West.
Yeah.
Naitwa Pastor Peter Ambuka. I think now he's a bishop.
Yeah.
Kopefa Church.
Yeah.
Nilikaa chini yake kwa muda kitu kama mwaka mmoja.
Mhm.
Huyo alinisaidia na akanikuza na akaninyorosha mambo kadhaa kadhaa, na baadaye nikapona na nikainuka tena.
Yeah.
Unaona kama ungekubali kukaa chini ya yule mchungaji wa kwanza, wakati ulifanya makosa ya kwanza ya kukimbilia huduma, ukarudishwa nyuma, ukaambiwa sasa kaa chini ya mchungaji, na akakwambia ukae chini yake miaka 2 bila kufikiria kufungua kanisa.
Yeah. Yes. Aha. Yeah. Miaka miwili.
Unaona hilo kosa ambalo ulifanya kama lilikugharimu kanisa la pili.
Lilinigharimu kanisa la pili na uchungu zaidi, maana hata nyumba yangu pia ilifungwa. Na baadaye vitu zangu zote zikachukuliwa.
Yeah.
Maana mwenye nyumba nilipokaa miezi 3 akaniambia, sasa ukipitisha hapa vitu zako zote zitatolewa. Zikafanyia auction na zikaenda.
Wow.
So ilinigharimu uchungu, si huduma peke yangu, hata maisha yangu pia ikarudi nyuma.
Ehe. Wow, mtazamaji wetu wa One Accord TV, karibu sana wewe ambao unatujoin sasa hivi. Hii ni When the Encourager Need Encouragement. Tuna mchungaji wa nguvu sana hapa, Mchungaji Paul kutoka kule pande za Naivasha. Amefungua makanisa 6 akifunga. Lakini leo hii Mungu amemsaidia. Endelea kutuandikia katika ujumbe mfupi katika nambari ya simu ambayo ni 0720 240 297. Endelea kutuandikia na jumbe zako zitatufikia tunapoendelea na mada yetu ya siku hii ya leo. Sasa mchungaji, umefunga sasa kanisa la pili na umeenda kwa mchungaji sasa, umekubali kukaa chini yake.
Ndio. La pili, nikakubali kunyoroshwa na kupewa discipline ya juu.
Ulikaa pale muda gani?
Nikaa mwaka mzima.
Mwaka mzima. Aha.
Aliniambia kaa na mimi mwaka mzima, sikwambii kuwa Pefa Church, maana pia yeye alikuwa na, ni vizuri kusema alikuwa interpreter wa Evangelist Wairimu kwa huduma ya FEM.
Yeah. Yeah.
So kuna ile neema pia nilipata kwa huduma ya FEM, kukaa chini na kuponywa.
Yeah.
Sana sana niliponywa roho yangu, nikakuwa refreshed again.
Yeah. Yeah.
So kutoka hapo Bwana akafungua mlango.
Utarudi tena kiwanjani.
Atarudi.
Askari hata akigongwa, unarudi tu.
Atarudi tu. Unajijaza.
Unaamuka unajikunguta mavumbi haraka.
Naamuka, toa vumbi, chomoka, chukua bunduki.
Sasa raundi hii ukienda, kutakuwa na mpango fulani, utaongea na mchungaji, utamwambia ili utoke na baraka, kwa sababu utaki kurudi kwenye yale makosa ya kwanza.
Yeah. Kabisa. Nilitoka kwake na nikahubiri Sunday hiyo, nakumbuka vizuri, na akanibariki.
Yeah.
Na akaniambia tumekufungua kwa roho safi na akanipea sadaka.
Yeah.
So nikatoka. So kutoka pale so ikawa sasa nimekaribia kuoa. Nikaoa mke wangu ametoka, tulifanya harusi hapa Kangemi Harvest Church.
Yeah.
Na pia alikuwa mshirika wa Deliverance Church kitambo kule kwa Bishop Masinde.
Yeah. Yeah.
So baadaye akaenda akakaa Kikuyu, ndio tukapatana tukaoana pale Kangemi Harvest Church.
Yeah.
So kutoka hapo Bwana akatuelekeza tukaenda Limuru. Kuna bishop rafiki yangu ule ule wa kwanza.
Yeah. Ule mwenye ulikuwa umekaa chini yake.
Ndio huyo.
Yeah.
Ule wa kwanza anaitwa Bishop Chege.
Ukamrudia.
Kamrudia.
Yeah.
Akaniambia mtoto wangu kuja. Kuna kanisa nilikuwa Limuru, lilikuwa limekufa.
Yeah. Yeah.
So tukaenda pale na mke wangu sasa. At least sasa niko na stability, niko na mke, niko na familia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kanisa tukaliinua.
Mhm.
Na ni vizuri watazamaji, wasikilizaji wangu wasikize vizuri.
Yeah.
Tulipoingia Limuru, kanisa lilikuwa limekufa miaka 2 huko.
Mhm.
So nikaenda kulifufua.
Yeah.
Tukakuta washirika wanne, nakumbuka vizuri.
Yeah.
Tukalifufua kanisa ile kwa maombi na kufunga na kuendelea.
Yeah.
Kumbe pale washirika kadhaa walikuwa pale, walikuwa na interest ya kanisa hili.
Yeah. Ehe.
Sasa wakaanza kutuambia, unajua mimi ndio nilikuwa mweka hazina, mimi nilikuwa mama kanisa, mimi nilikuwa deacon.
Yeah. Ehe.
Sasa pastor inaonekana kama utuangalii, ni vizuri vile kanisa imekuwa na watu, utukumbuke, utupatie uongozi.
Yeah.
Vita ikachacha.
Mhm.
Wakaenda kwa bishop akamwambia, huyu pastor hata hubiriki na Kikuyu, anahubiriki na Kiingereza tu.
Ebu nikuulize, kwani kuna washirika ambao huwa wanadai uongozi kwa lazima kutoka kwa mchungaji hii dunia?
Yes. Wanadai. Yes, hii dunia iko.
Jameni.
Hii wako. Wakasema mimi nilikuwa chairman. Mimi nilikuwa mzee wa kanisa. Pastor hata hii sadaka ustahili kuchukua, mimi ndio nilikuwa naiweka.
Ehe.
So ukaa na mvutano. Mke wangu saa hiyo ni mjamzito. Na sitaki ma pressure imfikie. So kanisa ilipoinuka tena nikaitiwa wale mabishop kutoka Nakuru na wengine kutoka Elburgon, wakakuja tukakaa chini.
Yeah.
So wakaangalia wakaona hapa shida si ya pastor.
Yeah.
Shida ni hawa watu ambao waliuliza swali moja. Kanisa hili wakati lilikufa si mlikuweko? Na mkakaa miaka miwili mmesoma kanisa mengine.
Yeah.
Sasa pastor tumemleta ameifufua. Shida tena iko wapi? Na washirika ndio wamejaa hapa. So wakasema hawanitaki. Na hawataki niwahubirie.
Mm.
So wakaulizwa mmoja nani atakuwa pastor? Wakasema tunataka tukae hivyo bila pastor. Lakini tutaki pastor akule sadaka yetu na akule tithe zetu.
Mm. Yeah.
So mimi nikaambia mke wangu sasa hatuna budi tuondoke tu, sababu kama umekataliwa Utafanya nini?
Mm. Yeah.
Si dhambi umefanya, si makosa umefanya.
Mm. Yeah.
Shida yao si kuwaruhusu waongoze kanisa, kwa sababu kama walikuweko pale mbele kanisa ikaisha, kwa nini sasa waongoze?
Yeah. Yeah.
Na nilikuwa nimewambia ukitaka kuwa uongozi ukae kipindi ya miaka 2 nione kazi yako.
Mhm. Yeah.
Sasa wao waliinuka mapema wakanipiga na wakanikataa.
Yeah. Ehe.
So mimi tulikaa hapo mwaka moja na nusu.
Hapo mlikaa muda gani? Mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu.
Tena hiyo nayo ika backfire.
Ika backfire.
Oh my God.
Ikaisha hivyo.
Moyo wako sasa utakuwa namna gani? Una maswali kwa sababu ya mwito wako. Manake maandiko inasema ya kwamba Mungu huongoza hatua za watu wake.
Yeah. Kabisa.
Undani yako ulisikia ni Mungu alikuongoza ama ni wewe ulijiongoza? Na pia ni wewe ulijiita ama bado unasikia kama uko na mwito?
Sasa hiyo ndio maswali nilikuwa naye bila majibu. Nilijiita ama niliitwa? Nilijipeleka Limuru ama ni Mungu alinipeleka? Kanisa imesimama, iko na washirika wengi. Ile makosa ya kwanza nimejirekebisha, iko sawa.
Ehe.
Sasa ni hawa washirika unawalisha, unafanya kazi kubwa. Na hata pia siku hiyo mke wangu, maana alikuwa akifanya kazi kwa one of the NGOs, tukatoa pesa zetu 50,000 tukajenga ka sanctuary.
Ehe.
Hiyo yote hawakuangalia.
Hawakuona hiyo yote.
Hiyo walisema hata hatujui, sisi hatukutaki.
Mhm. Yeah.
Yeah, wacha sisi tujirejeshe peke yetu.
Yeah.
So mke wangu akaniambia huko sirudi, na sasa ni mjamzito, amebakisha miezi 3 ndio ajifungue.
Mhm. Yeah.
So mimi nirudi kwa nyumba nikakaa. Nakumbuka kipindi hicho kuna mchungaji maybe sasa ananisikiza anaitwa KK pale Nderi.
Yeah. Mm.
Nile nikakaa chini nyuma ya kanisa lake na nikamwambia mimi usiniite pastor na usiniite nataka kuwa pastor hapa, wache nikae hapa nipone roho yangu.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Hii ni makanisa 3.
Yeah.
Sasa hii ya tatu ni kufukuzwa.
Yeah.
Hawakutaki.
Umefukuzwa tu hivyo.
Umefukuzwa tu. Na nikaambiwa vyombo zako chukua enda nazo. Hata ukitaka kuchukua mabati ya kanisa chukua. So nikasema siwezi chukua mabati, wacha tu nichukue vyombo za kuhubiri, karudisha kwa nyumba.
Mm.
Wakachukua vitu zao. So bishop baadaye akaniita akaniambia inaonekana wewe si shida.
Mm.
Hawa watu ndio shida.
Yeah.
So kati yao tunataka tuwapime tujue nani anataka kuwa uongozi.
Yeah. Mm.
Kumbe ule mzee alikuwa akinipiga vita, yeye ndiye alichukua upasta.
Yeah. Yeah.
Alipouchukua wao wenyewe wakapigana vita.
Yeah.
Na kanisa ikabaki na watu 4 watu 5. Sijui kama bado iko ama bado inaendeleaga.
Ikaru. Ehe.
Sasa mimi nilitoka nikitokaga nikaenda.
Yeah. Ehe.
So
Sasa kwa sababu tunataka kutamatisha hiki kipindi cha kwanza, nataka tu uangalie tu kwenye ile kamera, uongeleshe mchungaji ama mtu ambaye amejaribu biashara, wengine wamejaribu ndoa, wengine unajua kuna hii maisha ambao mtu anajaribu kitu kinakufa, unajaribu kinakufa, unaona.
yeah. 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 Kabisa. Yeah.
Ni vizuri kumweleza number one, aangalie kama ni yeye ana makosa ama hii pressure inatoka pande gani
Yeah. Kitu ningetaka kueleza mtazamaji wangu ni kwamba chochote ambacho unaanzisha, jambo la kwanza nilikuja kusoma na kuelewa katika maisha yangu, nilikuwa na speed ya kufanya mambo bila kuconsult. Speed, hisia imeingia, maono imeingia, unakimbia bila kuconsult, bila kujiangalia, kuangalia result ya mwisho itakuwaje. So ningeambia mtazamaji wangu kwamba usikimbilie mambo, take your time, evaluate your time na uangalie mambo ambayo itatokea baadaye. So either ni biashara, either ni ndoa kuoa, either ni huduma, uwe na wakati wa kuevaluate your mind, uangalie result itakuwa namna gani mwishowe. Baada ya hapo utajua ukichukua hatua utamalizia namna gani, na ni vizuri kumalizia vizuri.
kabisa.
Yeah.
Wow, asanti sana mtazamaji wetu wa One Accord TV. Hapa ni mahali pazuri zaidi na tuko na hiki kipindi ambacho kinajulikana When the Encourager Need Encouragement. Nashukuru Mungu kwa sababu umeendelea kukua pamoja nasi, na leo tumekuwa na mchungaji Paul ambaye amefungua makanisa 6 akifunga, na ametuelezea kuhusu makanisa matatu, vile ambavyo alitembea. Ya kwanza vile alifungua na baada ya muda akaifunga, akajua kwanza makosa, hakukubali kukaa chini ya mtu yeyote, na alienda kwa haraka zaidi na hakugoja kuconsult ama kuuliza swali lolote. Baada ya muda akafungua tena la pili, nalo pia makosa yale yale yakajirudia, ya kwamba hakuwa na mtu aliyekuwa na pamoja na yeye, na akakuta asubuhi moja mahali penye walikuwa wamesomea ile hall haipatikani tena, kumewekwa askari wa kuichunga, kwa hivyo hangeweza kuingia pale. Na kanisa la tatu Akawa amepata kanisa ambalo lilikuwa na washirika, lakini baada ya muda wale washirika wakamfukuza. Kwa hivyo hizi zote ni safari ambazo amekuwa akipitia, na ndiposa tunasema ya kwamba wakati mwingine tunahitaji kutiwa moyo. Nataka tumalizie na hili swali kwa dakika mbili.
Ndio.
Katika hii mambo yote ulitaka kusikia nini kwa masikio yako?
Nilitaka kusikia nimefaulu na maono ambayo nilikuwa nayo nimefika hatima mahali nilikuwa nataka kufika. Lakini sasa kuna barrier hujaivuka. So swali ilikuwa, Mungu sasa nilijiita ama uliniita ama niachane hii kazi?
Ulitaka watu wale washirika na marafiki wako na wachungaji wenzako kusikia mambo gani kutoka kwao?
Yeah. Nilitaka sana sana waniambie makosa yangu ilikuwa ni nini, na washirika waniambie ni wapi hatukufanya jambo ambalo lilihitajika tulifanye. Lakini washirika kuwauliza hauwapati, washaenda.
Unafikiria ni rahisi mtu kukwambia makosa yako, hasa kwanza mshirika kama mchungaji
Ni ngumu. Ni ngumu. Atakwambia pasa tuko pamoja na kuombea.
anakuombea, lakini anajua kuna shida, lakini hataki kuongea.
Kuna shida hapa. Hataki kuongea.
Basi katika kipindi kijacho Jumamosi na masaa kama haya tutakuwa hapa tukitaka kujua kwa nini washirika hamuongei? Kwa nini hamuambii mchungaji ukweli? Kwa nini hamsemi? Kwa sababu ni vizuri kujua ya kwamba wakati mtu amevunjika moyo, wakati mtu amepitia vita na hali ngumu, anahitaji kutiwa moyo. Anahitaji mambo ya kumwambia usijali, utaamka tena, utakuwa na tutaendelea mpaka tuweze kufaulu. Lakini jambo la kushangaza, wakati alikuwa katika zile vita, watu ni kumwacha, walikuwa wanamuacha. Washirika wakikuja wakuta kanisa imefungwa Jumapili hiyo ya asubuhi, wote wanahepa, hawarudi mahali pale tena. Kwa hivyo Jumamosi ijayo na kipindi wakati kama huu, uwe hapa hapa kwenye One Accord TV, when the encourager need encouragement.
Encouragement.
Mimi driver wako Rev Waruisam, karibu sana, Mungu akubariki.
Amen.
Asante.